Alichukua hatua nzuri ama namna gani? Na ushawishi kama huu mtu akipata akiwa kazini, kwa sababu mara nyingi unapata uko kazini, kuna mtu ambaye ana ushawishi zaidi. Huyu mtu pia anaweza kuchongea ukakosa kazi, inabidi ufuate njia zake, kama ni za udanganyifu, kama ni kuhongo na kadhalika, ama unafaa ufanye nini kama Muislamu?
Katika Uislamu kwanza tumesema kuteta haifai katika sharia, na kumgura mwenzako zaidi ya siku 3 haifai pia vile vile. Sasa ikiwa kuna mtu ambaye kwamba kweli katika wanadamu kuna watu wana tabia za kutaka kuharibu, kutaka kuvuruga, hiyo katika wanadamu ipo. Sasa wewe hufai kufuata matakwa yake yakiwa yamekhalifu sharia. Ati masala kwamba lazima kubaliana naye kusema urongo au kufanya mambo ya riba na nini, haifai. Sasa wewe kujisalimisha ni kujitoa pale ama ni kujitenga na lile lake. Umeona mtu ataka jambo hili, wewe mwambie hilo bana, kama ataka tafuta mwingine, mimi niache, niachie nafasi, sitolifanya hilo.
Ndio.
Kwa sababu nikilifanya utakuwa wewe na yeye ni sawa sawa. Kama ni wizi utakuwa wewe ni mwizi, kama ni urongo naye utakuwa. Kwa hivyo ni ujiepushe nalo lile jambo tu kwa uzuri.